Ready when you're ready, man.
We are on.
I know.
Sasa tuambie Bwana Rukia, umekuwa mweupe
Mimi nakwambiaje? Nakwambia tangu nioe. Sijui kwa nini watu waficha mabibi zao bana.
na tangu huo umekonda.
Mzee, zoezi.
Zoezi gani?
Zoezi. Una sweat.
Zoezi gani?
Unajua lazima upige push ups. Unajua kupiga push ups, mkono zinapata nguvu alafu
Inabidi una
Mimi ni watu
So mazoezi yako
katakata weight, sio?
wajanja.
ni badminton, si ndio?
Wacha kunipima wewe.
One on one situation.
Sasa juu umenona, ni wiki mbili umenona hapa sasa mimi nataka kuingililia.
Nani mimi?
Wewe usijaribu hata kuongea.
Ni mashavu tu ameongeza.
Bana, saizi nimepiga hadi arms. Mlikuwa mnanitesa Tusker na mazoezi kama punda.
I swear. At least sahii hauna mahali unapeleka zoezi. Ama pia uko na one on one situation, eh?
Zii, tena pale Sofapaka mmeniweka na mazoezi mbio siku ya game hata siendi kikosi.
Wewe ni asiye hajawahi naona.
Mbio kila siku. Mbio.
I swear.
Salary unaenda huko inaitwaje? Huko side za ni kama unaenda Kericho, unaenda kuchukua salary huko.
Ulikuwa unachezea Sofapaka na Tusker na timu gani ingine?
Nimekuwa Homeboys one month pia nikafukuzwa. Na hii kichwa wangu ngumu tu.
Utachezaje nini one month?
Si nilisign contract wakararua contract ikaishia hapo nikatoka.
Kwa nini hukuwapeleka kotini?
Mimi niko nadhani ya kwenda kotini na talent. Nimekuwa Tusker, nimekuwa Sofapaka, nimekuwa Homeboys one month, nimekuwa Nakumatt, nimekuwa Ushuru pia nimekuwa one month nikatoka.
Na ushaicheza ball?
Na si wewe huko ulikuwa unacheza ball. Mimi
Wapi?
Ushaicheza ball?
nimecheza timu moja maisha yangu yote, Dandora Gentos.
Hujachezea Indomitable Lions?
Hapana, hizo ni manda 12 huko. Nilicheza mwaka moja nikahepa. Tulikuwa napigwa nini bana, makonge bana. Utapigwa makonge na uko nini? Under 12 but mmefungwa makonge. Bending.
Kocha wenyu alikuwa nani?
Kanu, William Mluya, mimi niliwachia kina Pacho, kina Dimo ngana naye, mimi singeweza.
Wacha tuachie. Alikuwa anawatandika?
Mbaya. Hey, tulikuwa viboko.
Wacha tuachie hapo. Wacha tuachie hapo. Mi pia nishacheza mpira. Nilikuwa winga mnoma.
Lakini by then nilikuwa nasikia left yako ilikuwa mbaya. Ni story tu nasikianga.
Inaitwa mguu ya pesa. Lakini wacha nisijisifu, kuna mtu anaweza tokea na receipts aoneshe sikuwa mdeadly.
Ulikuwa wapi? Wewe ulicheza wapi?
Mimi nilicheza tu Githurai pale Pandpieri Stadium. Sikusonga zaidi ya hapo.
Bado ulicheza lakini, si ndio?
Nilicheza kidogo maisha.
Ma one on one pia wewe ni hatari.
Ai, hiyo ndasema nashukuru Mungu. Abstinence.
Wanasema one on one ulikuwa
Abstinence is the key for everything.
unasema one on one ulikuwa unapiga masave mbaya mbaya, yani ulikuwa unashika tu ball.
Hizo. Unajua nini? Wacheni tuanze show.
Tusimention names.
Wacheni tuanze show.
Tusimention names.
Wacheni tuanze show. Nimeona mali huyo anaelekea, mali tunaelekea.
Si alikuwa goli.
Hata mimi.
Hapana,
Alikuwa goli.
Hata mimi.
mali tunaelekea.
Kazi.
Wacha turudi kwa show. Wacha turudi kwa show.
Sawa.
Hebu fanya hivi, hebu fanya hivi.
Alright.
Tom fanya hivi.
Wacha turudi kwa show.
Tom fanya hivi. Your left.
Nifanye nini? Haya kuna.
Hivi.
Usifanye.
Wacha turudi kwa show.
Mkono.
Left. Mimi nimeoa ndugu yangu.
Asante.
Na mimi sijaolewa, kwa wale wote mnaona, hata kama kucha zangu ni mbaya sijaolewa.
Asante. Nashukuru. Nashukuru.
Anybody can do this. Alafu tuende turuke kwa show sasa, eh?
All right, let's do it.
Hiyo advert imeisha.
Let's do this.
Finally the day is here. We've been waiting and waiting and waiting and waiting, and finally siku imefika. So happy new year everybody. Mtu yote mwenye ana watch, happy new year.
And finally, we've been working on this and we had planned for a podcast. Ile tulikuwa tunafikiria tufanye sauti msione sura, lakini tukadiscuss and we ended up deciding that we do a video because sometimes it's good to put the faces and the voice and the topic of discussion together. So Baller Touchline is a page on Facebook and Instagram that focuses on the life of a footballer outside of the pitch. And that's why it's called a baller touchline, a baller touchline. Yani akitoka kwa touchline ya grao, anaingia kwa grao yake personal. So tuko kwa touchline yake, tuko pande yake. And it's just to grow the fan base. Unaona? Sababu sisi wote kifootball tunajuana. Sisi watatu tumekuwa connected because we know somebody who has played football, ama sisi wenyewe tumecheza. Somehow fan base yetu iko connected na maybe mafans ni wale walicheza kitambo, ama wale wenye hawaku proceed kukuwa ma professionals, ama just family members of people that have played football ama friends. Hakuna fan base ambaye yuko connected anyway na football. And we need people that can, unaona sasa hii kuna ma players wanapenda pamba. Anavaa, unaona wow, they're looking good. They will attract people that love fashion. And the next thing, akiposta anaenda grao kucheza, somebody will come and watch because of just how they look. And that's what Baller Touchline is doing. It's just giving a platform to the guys and the girls in football, the women and men, and even the industry at large. Tupate more fans, tujaze grao, and hiyo revenue inarudi kwa players. Ama vipi?
Yes, ma'am. Na umesahau kuambia pia tuko Twitter, wanaweza tufuata hapo pia. Wasiende tu Instagram na Facebook peke yake.
Hey, we are on Twitter. Twitter. Na subscribe to our YouTube channel. Tuko pia na YouTube channel. And show yetu inaitwa The Baller Touchline Show. Just simple to the name. We just keep the name is Baller Touchline Show. And show yetu itakuwa divided into two main sections. On pitch na off pitch. Kwa nini tuko na on pitch? Sababu off pitch haiwezi bila on pitch. So lazima tuangalie kidogo grao wanafanyaje ma players, alafu tunakuja hii pande ingine ya udaku haitaki.
Uzembe.
Uzembe.
Ndio hiyo sasa.
Na sasa hapo kwa office ombe tu pamba, na pia kuna wengine pia kazi yao ni wanachukua wanaweka wa.
So wow, ndio hiyo sasa. So kila mmoja wetu atajiintroduce, just a brief introduction of who we are, our names, alafu tusonge mbele. Tanzania huyo jamaa ako Marekani
Nijiintroduce mimi, but kabla nijiintroduce, tunajua lazima tupige show na lazima tufanye kitu imetuleta hapa na lazima tu develop game.
kweli.
So jina yangu ni Tom Adwar. Like, I can keep it as simple as that, Tom Adwar.
Mimi I'm called Arnold Mikalo, but industry na watu wanajua kama Bwana ya Rukia.
Na mimi nina majina mingi. Jina za kitambulisho ni wacha niache jina ya ID. But naitwa Wachera wa Mwangi na watu wengi wananijua kama Stacy. So
Hii style ilitoka wapi?
Stella pia ni jina ya kitambulisho, lakini na prefer kutumia Wachera. At least Wachera ina sound kidogo kidogo. Nikisema naitwa Wachera wa Mwangi, mtu kafikiria mimi ni wakili. Kabla pige hesabu ati niko pale Baller Touchline na waletea udaku kidogo. Mtu anakuwa kwanza ameingizia.
Bwana Rukia, kwenu ni wapi?
Kwetu.
Kwenu si Nairobi?
Kwetu Rusinga ama Kaswanga.
Tinga.
But kwetu Nairobi kwa sababu nitazikota hapa Nairobi.
Jina yako ni nani? Si jina yako ya kwanza kabla ubadilishe ukuwe Muislamu.
Nimekuambia naitwa Arnold Mikalo Arito. Where were your ears nikijiintroduce?
Hapo umeongea Kizungu, unajua lazima tununue nini inaitwaje?
I was just listening.
Lazima tubet, tutashinda.
No, I was just listening, and the good thing with me is I have to ask questions. I don't care if I was listening or not listening. I have to ask you questions.
Sasa unatuengia nani?
Lazima nikujue. Lazima nijue na deal na nani.
Right. Ushanijua.
Kabisa kabisa.
And we go to our host, tunamuuliza, Stace, where you from?
So mahali naishi sahi ama mahali natoka mtaani?
Where you from?
I am from Githurai.
Not where you staying. Not where you staying. Yeah. Were you born and raised in Githurai?
Yes. Ushago pia ni Githurai.
Hiyo ilikuwa ngumu kusema. Hiyo,
Where are you from?
I'm from the great county of Migori, the only place that has gold in Kenya.
Which one?
Migori County.
Hey. Jaluo. Hey. The beard gang.
Nakwambia no shave November.
Done with done.
Sahi watu wanafaa kuwashanywa beard.
That's not hiyo nitanyoa next year November.
Sawa sawa then.
Let's go straight to
Yeah. So sasa, yep.
done with the introduction.
So the next thing we're going to do is we are going direct. Tunaenda kwa kiwanja direct. Tunaanza na kiwanja on pitch. And mtu ako, sisi wote watatu, kuna mtu mmoja specific ana specialize na hiyo maneno ya on pitch na atatu take through that section tukiendaga. Toma Dwar.
Right here with you. Go ahead and mute yourself and then I'll do this. So kwa session yetu ya on pitch, on our pilot episode, we are focusing on the Gor Mahia captain, Kenneth Muguna, a very good friend of mine. And I had a chance to ask him 7-8 questions, but alijibu tu tatu. Na hizi maswali unajua nani aliuliza, of course. One of us here is very inquisitive. Nauliza maswali za ngumu ngumu sana zinatushinda hata kujibu si wenyewe. And I asked him 2 questions that alisema to skip, and out of the respect that tunaweza maintain as we try to build this brand, as we try to build the players. Unajua pia lazima tuwaheshimu, si ndio? Lazima tuheshimu whatever they can answer, and lazima tuheshimu whatever they answer. And with all the drama surrounding Gor Mahia, and bearing in mind that they have a game tomorrow, it's just so, so hard to imagine that wako na so many wrangles around the team. Wako na players just started training yesterday or yesterday but one, and wako na game kesho, na si game yote tunaweza sema, oh, the champions, oh, they know this league, ni CAF. And I just lack words to explain that. So to go into the questions that I asked him about the field and whatever that is going around the team, hii tuliuliza swali ngumu, but lazima angetujibu tu. It was about the current affairs of Gor Mahia as a club, vile zina muaffect ye as a captain, penye anajaribu ku bring the players together, not a technical bench. And before he answered it, I had to think of like saizi mtu ana take care of Gor ni caretaker coach Sami Panzo Omolo, and the same coach and a coach Posta, which is something that we're not going into right now because on the same note, pia naheshimu Pamzo na sitaki anything that will make me and him cross paths, because tuki cross paths zitakuwa very, very tiny paths. So kunijibu hiyo swali ya the current affairs of Gor, all that the captain had to say is that Gor Mahia as a team, once you play for Gor, you need to have a piece of you that absorbs all the pressure. So sijui kama ni pressure inakuja from the fans, ama sijui kama ni pressure inakuja from the office, or kama ni pressure that ile lazima perform. I just don't get it. Unless any of you can tell me hii pressure yenye alikuwa anasema iko related na nini kabla tuongee about anything else. Stace?
Okay, according to yani, there's been a lot of pressure pia kutoka kwa fans, eh? From my perspective, unajua kuna Gor has a very big and huge fan base, and I can imagine everything that is happening, wanaona kwa social media, unaona they have ears on the ground na vitu kama hizo. So pressure of course inatoka kwa fans, they want their team to perform, umeona? And then kuna pia pressure yenye inatoka kwa inaitwaje, kwa technical bench, kwa leadership pale, because when it gets to a point where hawana equipment and they have to get equipment from a fan, umeona? A big club like Gor Mahia, to a point where they borrow kits from Harambee Stars, wanapatiwa, all these donations. Yes, they're going to represent Kenya, and wakienda pale wanaenda ndio ka Gor Mahia, but everybody sees Kenya. They don't just see Gor Mahia. Wana need to get all that support, but still ina put pressure kwa wachezaji because they see all that. Umeona? So I bet pressure from both sides, from the fans and from the leaders.
Yeah. Bwana Rukia?
Unajua the funniest thing mi hata kitu inanistua ni ati hii story ya kits, there's no way team kama Gor imecheza sahii imeshinda trophy mara kama tatu inaweza kufuatana. Wataomba traki, even though venye Mguna msema hapo kuhusu pressure obvious. Pressure inatoka kwa fans, pressure inatoka kwa fans kwa sababu fans washazoea kuwin. The moment ushaweka mentality ya kuwin, ushaonyesha watu tunaweza win, ukilose hata game moja ni noma. So fans itabidi wapatie pressure kwa wana believe mko juu, mko poa, mnaweza win. Sijui ni kama mkilose wanaonanga ni kama mmelose mkitaka. I think pressure tu ni ya mafans, alafu technical bench, because the moment wewe umekuja hapo, the other coaches wenye walikuwa hapo walikuwa na win trophy. So pia ukikuja hapo unataka kuwin trophy, but sasa ukikuja hapo tunaweza kufungwa, ukipigwa pressure na ofisi, tuna fans kupiga pressure, itabidi tena upe wachezaji pressure. So pia technical bench pia na feel pia upe wachezaji pressure.
Right. So that is the thought of.
Alafu pole Tom, nikikut kidogo cause uliona ule treasurer wao kwa radio kitu alisema, unaona, yeye alitupia Pamzo noma ile ndio hiyo chukua. Na sasa Pamzo ni nani? Pamzo ni coach, caretaker coach. Pamzo ni coach wa Posta. Hapa tu ni caretaker, lakini treasurer mzima alichukua noma yote akatupia Pamzo, ndio hiyo. So unaona lazima mtakuwa tuna pressure hiyo, ni upende usipende, wacha hata Gor, hata timu ndogo itakuwa tuna pressure.
Okay, that is the thought of my co-host and the host.
concerning hiyo pressure ya Gor enye captain alituambia. And I feel like it is just so weird that Gor kesho wanacheza game ya CAF, which wanafaa ku score like 7 goals in that game, na hawana coach. Si eti hawana coach eti nasema eti Pambo si coach, like hawana coach wanaweza sema huyu ni coach wa Gor mwenye ako na contract na Gor. Yeah, like wewe ukiwa mchezaji, umekuwa mchezaji Steps, umekuwa mchezaji Bwana Rukia, lazima ukuwe na mtu mnafightia. Like coach anawaambia okay, endeni kwa hii game mnifightie. So Gor wakienda hapo wanaenda kufightia nani? Wanaenda kufightia ofisi. Ofisi imekuwa inaweka bila do, inaweka hapo, lazima wa strike ndo wapate pesa. Wanaenda kupigania nani? Like what are you going to fight for? We unajua, yeah, it's not all about the badge.
Nafuatia badge.
Unajua wewe ukitoka kwako saizi unaenda kufightia Rukia na unafightia mtoto wako ndo apate chakula, sio? But sasa wachezaji wa Gor kesho wakienda grao wanaenda kufightia nani?
Yeah.
Yeah, like it is so discouraging to the players. I feel for them because 1 year ago, 15 months ago, nilikuwa kwa the same league, and I really feel bad for them because ukiwa Nairobi na unajua wachezaji wa Gor wote lazima stay Nairobi, juu Gor ni club iko situated Nairobi. It is way way so heavy for you. Lazima upay bills, lazima ulipe rent juu una stay kwa mtu unless uko na kwako Nairobi. So kesho wakienda kwa grao watafaitia nani? That is the question that I'm leaving with them here. Kesho wakienda grao watafaitia nani? Hawatafaitia mafans. Mafans labda mafans grao watakuwa 12, watakuwa 50. Utapush mtu the last time aliona pesa labda aliona 25,000. Hakuna venye utafight. Like hiyo spirit ya kufight hawapewi hiyo motivation ya kufight for whatever they're supposed to fight for. Juu unasikia most of the fans wanasema, oh, once uko Gor lazima upiganie badge. Hakuna kitu kama badge. It is not all about the badge. Unapigania badge ukienda kwako utalala njaa, hauwezi. And then going into the second part of that, he tells me that onto the same issue, like mkilose game, unajua criticism itakuja from every corner. Well, it doesn't matter if mna criticiziwa na time ya kulipwa au watu wana criticize au criticize ofisi. Hakuna venye itawaka. Inafaa kuwa ni two way traffic. Ni kama heshima, ukiniheshimu na najiheshimu na kuheshimu, like it's a two way traffic. Hakuna venye itakuwa mafans wana criticize tu wachezaji, but ikifika time ya ofisi wako sawa na chairman, right? So and then he tells us about kujaribu kuongea na wachezaji, anaongea na the senior players kwa team. Of course tuko na senior players na tuko na the new players wenye wameingia hapo, tuko na the young ones. It's always difficult as a captain to bring these people together, but anajaribu his level best so that ye pia atoke hapo kama ako na something to be proud of. And that's all that he had to tell us about the on-pitch issues. Back to you, Stella.
Before to jump in kwa the off pitch, nataka kwanza tuongelele kidogo tu kuhusu football culture ya Kenya, because kama it's not the negative side of the football culture, tungekuwa mbali. Angalia jirani zetu Tanzania. Look at Simba and Yanga. They're the biggest teams in Tanzania. Look at how big they are growing day by day. But sisi tunaendelea football yetu ilikuwa hapa inaendelea kufanya hivi. So let Tomador say something about the football culture in Kenya that is affecting the of course we do.
Do you have a culture? Do we have a culture as a nation?
If I was to ask you, what is our culture as a nation, soccer-wise, football-wise? Tell me two things that you know about the culture of the Kenyan soccer. I'm listening.
A lot of corruption. Mpira yetu ina corruption mingi.
You know what I'll do, Stacey? You know what I'll do? I'll go ahead, ask Bwana Rukia ajimute, na mimi nitajimute, na nataka uchukue time yako uniambie two things, just two things about our culture.
Kwanza nimekurushia ngori kwanza.
Corruption. No, corruption is no culture. Okay? Corruption is no culture. Culture ni kama tuseme tuko na system, tuko na under 13, tuko na under 15, tuko na under 16, tuko na under 17.
No, but there is that corruption culture. Kuna ile nitaitaje kuna, but we put it, tumeifanya ikakua.
That is not a culture.
Umeona?
Trust me, that's not a culture. That is not a culture.
Tumefanya ikakuwa culture. Sababu right now
Tutasema corruption ni culture, si ndio? You and I can say right now niko US, si ndio? Wewe uko Norway. Bwana Rukia ako Kenya, si ndio? Tutasema kuna corruption kwa federation yetu, kuna corruption kwa club zetu. Pali huko Norway kuna corruption ama hakuna?
Siwezi sema nimeona corruption.
Juu haujui the system, si ndio? So hakuna venye tutasema eti corruption ni culture. Like culture tutasema hii ndo system ya play ya Kenya. Kenya iko na system ya play gani? Country yangu Kenya saizi iko na system ya play gani? Right now mimi na wewe ni tuseme nikiweka kwa page ama niweke pale Facebook niseme nachezea hii club US, nitaitwa national team.
Ni kweli.
Hawatataka kujua, hawatataka.
Unaweza kosa pia kuitwa kama coach hauna connection, and that's sometimes what happens.
Ita depend.
Kuna wale wanaitwa juu ya talent na kuna wale ni juu ya connection.
But unajua hiyo si culture. Like culture inafaa kuwa okay, we know that we have this under 17 wana develop, right? By the time wanafika 19 years, we have two of them in the national team.
Yeah, of course we don't have that culture, but the culture we have ni hizi sababu already we've already formed. Umeona? Sababu kama saa hii ukweli tukasikia unachezea US, tunaweza sikia umeitwa national team. Na pia tunaweza sikia hujaitwa national team. Umeona?
So nataka wewe uniambie corruption, mimi kwangu corruption ni vice. Corruption is not a culture, and that's why I'm telling you, then nita go ahead in the next 0 seconds nijimute niulize Bwana Rukia.
Wacha tusiende hapo. Kizungu ni ngumu, my friend.
Juu culture,
No, but we have different, wait, we have different understandings, umeona? But to me I feel like football culture yetu iko rotten.
I know, I know.
Umeona? Hatuna anything yenye tunaweza show.
Yeah, the culture is rotten, right? The culture is rotten. But what is this? What is this culture? Corruption si culture. Corruption ni vice.
It can also, sababu,
Sasa kutuweka hapa na hii maneno ya
Tulia,
no,
culture
tunaongea.
ngoja, ngoja, sababu unajua corruption pia inaweza kakua vice na inaweza kakua bado culture.
na unajua hatuna culture.
Umeona? That's my own understanding, personal understanding.
Yeah, I know.
Yeah.
I know. Okay, so culture here, you're talking about what we are used to doing.
Anyway, exactly.
Lakini sasa Tom, saa zingine swali zingine pia ukiuliza pia una consider vitu zingine. Ukiangalia au FKF president wamekuwa, ukiangalia wote ni mabuli, wote ni wale watu wa kujipiga kifua. That's why venye sasa amekuambia unaweza cheza ligi ya US uitwe national team ama unaweza cheza kuse kuitwa. Reason being, wewe uko na connection gani? Wewe unajua nani? Wewe hapo nani best yako? Unaona hiyo ni kitu isha grow kwa hii ball yetu ya Kenya na imekuwa. Unaona, kwa ukiangalia kwa every call up call up ya national team, every call up lazima kukuwe na siasa kwa mafans, lazima waseme kuna mtu alikuwa na deserve, which is true. Kuna wenye wako na deserve na ameitwa.
Especially coach akichange. Especially when we get a new coach. Hatuna continuity, hatuna consistency.
So my question is, culture hapa ni hii kitu ya
Wacha tuache kudefine culture, tuseme vile system iko rotten.
connection, si ndio? Ni connection. So yeah, the system is rotten.
Yeah. Tuachane na culture, tuseme system is rotten.
Hiyo hata mimi nakupea thumbs up.
Exactly. And that is why you are our on-pitch expert.
The system is very
Umeona?
The system is very rotten.
Hapo on pitch tumekuachia.
Okay, how do we go about this thing about of correcting the system? Can we do it?
Of course, it's doable.
How long will it take us to do it?
It will take a long time, but it's doable.
Yeah, but we can start, right?
Yeah. Exactly. It doesn't matter who starts it.
Yeah. So,
It doesn't matter when it starts, as long as mtu ataanzisha. Kama sasa sisi tuko na hii platform, we are doing that to change the face of football in Kenya.
yeah.
Umeona? We are contributing towards that.
Si hatuwezi change, delegates ndio wanaweza change.
So the best way to do this is to heavily.
No, Bwana Rukia, there's a possibility of changing this. Sababu unaona what Tom is saying, atasema kitu ambaye itaguza mtu. Huyu mtu instead achukue hiyo information akae nayo, anaweza push.
There's no, unajua
Kama Michuki
So,
ukiangalia Stace,
alifanya watu wakaanza kuvaa belt, eh? Kenya. Nothing is impossible.
acha nikwambie, ukiangalia hawa watu ni chekesho. Ukiangalia hawa delegates wataongea waongee waongee, time ya election the same same person walikuwa na kashifu, the same same person wanarudisha hapo. Like kulikuwa na, there's an article nani Kikeroi wrote, kuna ile alisema Doyo was the only person alielectiwa hapa Nairobi wa team change, team blue, sorry. Na wakili alikuja akapandisha timu zingine bila Doyo kujua na akatoa fixture bila Doyo kujua. So unaona already hapo wakili amekuja ni mgeni, ampata Doyo, na hiyo mambo ya fixture ni mambo ya Doyo, lakini ajipiga kifua one get hiyo niliona kwa ni ya Kikeroi, kwa Kikeroi. So unaona ndio nakwambia hii system yetu imekuwa tu ni ya mabuli, ni ya mabuli kwa sababu
yeah. Acha nikwambie something, Bwana Rukia. Hii system yenye iko within our country ni system moja ukianza kufight saizi nakwambia hata hii platform yetu, yeah, utashtuka wameifunga, hawata tu allow to access, but tunataka kuifanya in a way that wajue tunajaribu kuwafikia, si ndio? Hao watu wenye wako within Nairobi, hao ni watu tumestay nao, hao ni watu tumekuwa nao hata before kwa ofisi hapo tulikuwa tuna meet nao tukienda magame tunafanya nini. So what makes them change such that wakifika kwa ofisi they start doing things that watu tulikuwa tuna rebuke hapo before walikuwa wanafanya? What makes them to go into these dirty vices?
It's the culture.
Ni power inafanya, yeah, you see, ni power inafanya inawafunga macho, wana feel like wako untouchable.
Anyway, hii maneno ya on pitch tutaendelea tukiongea as the episode come in, sababu hii haiwezi isha leo. There is a lot to talk about the Kenyan football industry.
Right.
A lot to be corrected, but we take a step a day. Sasa saa hii tunataka kuongelelea maneno za off pitch. Nikipick up from what Adwar amesema, there's a lot of pressure. Kuna a lot of teams pia hazina funding. Na hii time ya COVID, hii time ya lockdown, kuna players wengi sana, they didn't have another source of income. Na kuna bado wale still, they don't have other sources of income. So akichujwa team ama watu wako hawa train ama team haina pesa, they don't earn. Umeona? And Baller Touchline ina hope kulift platforms za our players that the fans can come and find, oh, huu ni player mgani, they can go and follow them. Lakini pia wachezaji wanafaa kuwa active, sababu they cannot get any endorsements ama advertisement deals bila kukuwa active, sababu they have to influence people. Hakuna vile Tom Adwar atakuwa na followers. Tuseme Tom Adwar ni mchezaji mdeadly sana, ana followers 10K lakini hayuko active. Wewe bwana Rukia unapost vitu za udaku, umeona, uko na followers 5,000 lakini una reach a bigger platform, kuna traffic kwa nini, kwa page yako. Ndakupatia wewe hata kama ni sports equipment na advertise ama anything, ndakupatia wewe sababu kuna traffic. So tuna hope that all this ita contribute towards players ku benefit. Sasa tuanze hiyo maneno ya udaku kidogo, eh?
Alafu nikiadapt hapo Stace, nikiadapt hapo kwa udaku. By the way, unajua many players wanasikia udaku wanatoka mbio. Unaona, wakidhani ni tea. Hii si tea, hii si chai strungi, cause the funniest thing ni ati kuna maplayer wengi sana, kuna some wanajulikana, kuna wengine wengi sana hawajulikani. Unaona? So the moment wa Baller Touchline nimekutag, usianze kutoka mbio ujue, hey, wameni hapo hatuko.
Like what my players, like former teammates, players within our country in Kenya need to know is Baller Touchline is here to help them build their brands. Sisi tukikuficha hapa kwa Baller Touchline, tutajaribu kubuild brand yako. Kama uko na Facebook page, kama uko na Instagram page, kama uko na Twitter page, sisi tunajaribu ku get a lot of people to follow you. That is exactly what we are doing. And hatutapata a lot of people to follow you if you're not active. Kama wewe unangoja siku ya game ndo uweke hapo game day. Unajua life yako is not about the game. Uko na life after the game. Uko na life outside the game. Ukiangalia the big branded players wanapiga picha hata wakiwa kwa beach, wako na madem zao, wako na ma wife wao, wako na ma side chicks. Wanapiga hizo picha, wanapiga hizo mapicha.
Wanaogopa kusema klande.
Like that's how you build your brand. Yeah? Like unaambia watu unafanya nini kama mchezaji. Unaelewa? That's what Baller Touchline is here to do.
Tunataka kujua pia wana date kina nani, machali zao ni kina nani, madem zao ni kina nani. Labda wanajua kuvaa, tunaweza iba, unajua styles.
We wanakuanga wamefichwa.
That's exactly what Baller Touchline is here to do, kuwasaidia kubuild their brands.
Wanakuanga wamefichwa.
And before you go to off the pitch, I was just about to share Kenneth Muguna's Instagram page and Facebook page so that people could go there and follow him.
Exactly.
So I'll go ahead. Stace, you should allow me to share the screen so that I can.
Yeah, you can share.
It's not shareable. It's not allowing me to share. Can I try?
Try, yeah.
Sasa yeah, iko.
Okay, so nisiwapeleke kwa picha zangu. So can you see that?
We can only see you.
Now, can you see that?
Yes, yes, we can.
So that is Kenneth Muguna's Facebook page. So if you all can go and follow him, and then we can help him build his brand. That's Facebook page. And then I'll go ahead and share the Instagram page right there. Can you see that?
Yeah.
That's his Instagram page.
If you can all go and follow his page, let's take him to 10,000 followers, and anything that you can do, just go and like his page and keep connecting with the Gor Mahia captain.
That is amazing.
That, yeah,
And he's actually very active on social media. He's active on Instagram.
very active. Very active. If not for Instagram and social media, I wouldn't have known that Kenneth Muguna is back for tomorrow's game, because the moment he's been working all through the week to get back with the team after his rib injury, and he's finally back, and he updated that on his pages. Yeah, and he's very active on Twitter too. You can just go search at Kenneth Muguna. He's on there.
Yeah. And then another thing nilikuwa nataka ku highlight, kuna players they feel limited sababu wanataka kukuwa verified. Verification badge is just a badge. Unaweza kuwa na badge na hauko active. So you need to be active whether uko na badge ama hauna badge. So just make sure that you're active. Leta traffic kwa page yako, because even if you don't get followers, unaweza enda kwa insights and then you can see how many people have been on your page, because you reach, you somehow too, somebody will go to the search, inaitwaje ile, the search area, and they can come across your account.
Yes.
Sasa nataka Muguna, by the way, Muguna had answered some off-pitch questions we had sent him. So Madwa, swali ya kwanza.
Yeah, I have them. I was just waiting for you to go to the off pitch
Swali ya kwanza. There's the last question I'm waiting. No, it's not the last question. It's actually the second last question.
first.
Yeah, I think the first question, because we sent him two off-pitch questions. So the first one.
No, we sent him three.
Okay.
And we sent him three.
Ilikuwa tatu.
And the one that I was just talking about growing his brand. He says the main challenge is growing his brand to something big. And he knows very well, as he's aware of everything that he needs to do as a player, since he's not just played in the Kenyan Premier League, he's played outside the Kenyan Premier League too. Yeah, there's a time he went to Serbia.
Sababu yeah.
Yeah. And he knows that for him to keep growing his brand as an athlete, he needs to keep working hard, be a major name on the soccer platform, on the field, and that will help him grow his brand off the field.
Yeah, true.
Yeah. So you can go to your next question that you wanted to ask, and I'll gladly give you the answer.
Hauna swali usome. Wacha nitafute swali.
Niko nayo. Niko nayo.
Soma hiyo swali. Soma hiyo swali. Ama ngoja, wacha mimi nisome. Ndo niweke oomph kwa hiyo swali. Ngoja nitafute hiyo swali. Hata naikumbuka tu. Anyway, who is he dating?
Udaku hautaki uzembe.
Ana date nani?
Sasa umejimute wewe.
This is going to be very hard to believe, but you have to believe it.
Tararara, ana date nani?
That he's not dating anyone.
He is single.
Yeah, very single.
Is he dateable? Mi ndio sina pete.
He is.
Eh?
He is.
Eh?
He is. But I don't think he'll do the long distance thing. You in Norway and him in Kenya.
Nitahama.
If you're willing to, please do.
Mimi nakuambia
Bwana Rukia unashtuka nini?
hiyo DM yake sienda kujaa. Eh?
Eh?
We Stace wewe enda tu, lakini usijitete na Baller Touchline. Wewe ingia kivyako, ingia kama Wachira Mwangi.
Kwani isingie Baller Touchline na tuta grow brand pamoja.
Ah, ah.
You want to say that Muguna, vile,
Ingia kivyako.
The truth.
first of all, on pitch, ako set. Off pitch, ako set.
Very sad.
And he is handsome. Ako tu hivyo peke yake.
I don't know if as a man, I'm allowed to compliment his
Ah, that's gayish. That's gayish.
okay.
Don't compliment.
I won't.
Thank you.
Hapana. Hapana.
That's why.
Lazima msaidie dada yenyu.
Okay, that's why. Okay, that's why I had to say ask as a man.
You're married, you're married.
I don't know.
You have to support a sister.
I am. I am. Are you willing to move? Are you willing to move from Norway back to Kenya?
I am here for all the sisters. Na represent, sign on behalf of the sisters.
Oh.
Lakini kusema kweli, wacha nikwambie, mapenzi haijui distance.
Unajipea hopes.
Na hapana, Miss Katiwa na Kenya One haijui distance. Sarah Teshna na Mugabe haijui distance. Lakini ya Sarah Teshna na Mugabe is rumors, eh?
Okay.
Kenya one. Kenya one.
Okay. Tell us, tell us,
Wale kwa
Kwanza,
tell us.
Kenya one.
let me take you back.
The focus here is on Muguna, right? The focus
Okay, let me take you back. Yes, it's on Muguna.
here is on, yeah, the focus here is on Muguna. Let's not bring Wanyama into this. Let's not bring Origi into this, okay? The focus here is on Muguna.
Okay,
Are you willing to move from Norway to Kenya?
let me tell you a short story. Yeah?
No, you got to answer my question first.
Alan
Answer my question first.
Wanga, I will just give you an example. Alan Wanga was outside of Kenya, fell in love with Brenda Mulinya.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Akamove kucheza ligi ya Kenya, and look at him, I don't know, more than 10 years down the line.
Mm.
So kuhama si shida, mapenzi tu ndo iwekwe sawa, watu watahama.
So,
Hata yeye anaweza hamia Norway.
Unaingia chuo mingi ama utamtafutia timu huko?
Anaweza mtafutia hata team.
Eh?
What if?
Hey.
Alafu ni mdeadly.
Hey.
Eh?
oh, is there anyone who has been asking you about Muguna that you haven't been telling us?
Hey.
No, unajua. Unajua,
It's hey, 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 hey.
has anyone been asking? You know,
This, hey, Stacey, this is for the public. Tell us, has someone been DMing you for Muguna's behalf?
you know,
Or has someone been asking you about Muguna that you just have to do it right now? Like, give us a story about Alan Wanga, give us a story about Victor Wanyama, give us a story about Kenya One. Tell us. I think he needs to know this.
No, no, nobody has been asking, but I know.
Or are you asking for yourself?
Wanapitianga pale, that also. Najua wanapitaga pale wana scroll, umeona?
Trust me, if you want,
But anyway, he's handsome. Let's be honest, he's handsome.
and I'm not allowed to say that.
Okay, you won't, both of you won't comment, but kusema kweli ni handsome. So hata kanipiga joke, ya, hata mimi naweza joke, alafu tujokiane, you know.
Mm-hmm. Oh. So this is, so the only thing that we need to do here is I have the directions to his place.
Possible is nothing.
So you just need to tell us. I have the directions to his place. Trust me, I will send them to you.
By the way, wait, Muguna, if you watch this, if you ever watch this, slide kwa DM ya Baller Touchline, alafu nitakutafuta na nitakwambia pale uta slide, eh?
Yeah. Yeye ndo slide. Yaani wewe unataka.
Lazima yaanze hapana, unajua, ona iko hivi. You know our
Mm-hmm.
Shoot your shot.
culture.
Shoot your shot.
No, our culture is, wait. Mimi naweza shoot, mimi siogopangi, wewe unanijua. Unajua shida ya nini?
Wow.
Ya culture yetu.
Wow. Wow.
Culture yetu, we wait for the man to shoot the shot. Eh?
Mm-hmm.
Mita shoot.
Ndio maana
Anachukua, anaweka wa.
No,
sisi tuko married, wewe uko single.
Kwa nini?
but it's 2020, it's 2021. If
Ndio maana una ring.
you're saying if it's that attractive to you, then do your thing.
Ndio maana una ring.
Do your thing.
Shoot your shot.
Muguna, I'm sliding in your DM.
Oh,
Tusonge mbele. The next question.
Okay, and then Kenneth Muguna, as you've heard, my brother, she's about to slide on your DM. So just don't disappoint me. We can do this. So the last question that we had to ask him is about what he thought is about BallerTouchline. Let me just read the exact question. Is what do you think about BallerTouchline? And do you understand the concept? And how can this contribute to the growth of a player's brand? And I won't take you through a lot, but I'll just read what he told me, or I'll just say what he said. He says our initiative is a good thing, and it gives life to the football industry, especially off the pitch. Something that you just had Steph said, off the pitch, because she's about to slide on Muguna's DM. And we can't wait. I hope that in the next couple months, we'll be traveling down Norway for a wedding or something, you know?
We will, you can imagine the tea will come from BallerTouchline, so you will be the first to know.
Wow.
Bana, hata sijaivaa suti.
Na
Suti
kwanza
Yeah.
sijaivaa suti.
Bwana Rukia amesema chai yetu si chai turungi. Chai yetu ni ile inaekwa maziwa.
Inaitwa hot chocolate.
Usemagi kuweka, unatia maziwa, alafu unatia iliki ama unatia tangawizi.
Ah.
Chai nzito.
Mdalasini, mdalasini.
Ehe, ndio hiyo sasa.
Lazima hiyo manukato. Ile manukato ukienda kusip hiyo manukato lazima yani ivutie.
Oh, Swahili.
Una get?
Ndio hiyo. Yaani udaku imeenda class.
Exactly that, and that's exactly what Muguna had to say, because he says this and quote unquote, because you know fans always want to know more about the players, and that's exactly what BallerTouchline will bring to you, apart from the hearsays of on the pitch, rebuking of our culture, talking bad and good about our football system, which we have been part of and we're still part of.
Yeah.
What we're going to give you is off the pitch a lot, like stairs sliding onto Muguna's DM, which, trust me, as your co-host and as your friend, I have my suit ready. I just got to buy my shoes. Just tell me what color, okay, when it's ready.
Aya, Muguna, nishapanga wedding.
Na umempea hopes.
Wewe tu ni kusema tu, hey, my friend, everything imepangwa.
Umempea hopes. Hey.
Yeah. And you know, as I always call Muguna, his nickname is Pillow, so you will be Mrs. Pillow.
Oh my God.
It will end in tears.
Hey.
It will end in tears.
Nini tena? Mbona unanivunja roho na vile roho yangu sahi iko tu hapa.
Huyu mtoto kushoot a shot. Huyu.
Nisha shoot.
Na sipoona video.
We will tag him on this video.
Atakosaje kuona?
Umejimute. Hey.
Atakosaje kuona?
Hey.
I will personally slide and tell him to watch this video.
We will tag him. Yeah. Thank you.
Ah, sawa.
Anyway.
That's the way to go.
Sawa.
That's the way to go, and that's the way all ladies should go. If you think along the same line as Stella, please, please, please don't let my brother go into his next birthday single, because he celebrates his birthday tomorrow.
Exactly. Tomorrow is his birthday.
Yeah, his birthday is, let me give you the exact date. His birthday is actually today in Kenya. Since I'm still on Tuesday, January 5th. His birthday is on the 6th of January. So it's about the right time to shoot your shot. Just go into that DM, happy birthday, and
I'll send him a gift. Do you have his personal number?
Yeah.
Anyway, hebu wacha tuendelee sababu unaona hapa tutapanga harusi na tumalize, eh?
Trust me.
Sasa I want us to talk about the fashion, eh? Pamba ya wachezaji. Who is your favorite? Like the most fashionable footballer? Both male and female actually.
I don't follow, not in bad faith, but I don't follow a lot of female footballers. I don't know because most of them don't use their names, their exact names on social media. But on the male, I haven't seen pictures of Humphrey Mieno of late, but I've always looked up to him.
Lakini kutupia moja si unatutesa. Hey, mmoja si unatutesa.
Hapana, chagua your like the most fashionable kwa macho yako.
And then Asike pia nakumbuka na maluku zingine hapo hatari hatari, unacheki zile viatu zake, amevaa viatu inakaa kama Range Rover, viatu iko huku juu.
Hey.
Ulikuwa useme mmoja.
Alafu
Humphrey ni umesema ni
Humphrey sijaona picha zake of late.
Humphrey nani? Mi
Mieno.
Mieno.
na wewe na huyu Bwana Rukia, usichague rafiki yako.
Mimi sijaona picha zake of late. Sijamaliza. Nani?
Ni wengi.
Chagua tu mmoja.
Ni wengi. Wataka sema Asieche ama? Hapana.
Chagua mmoja.
Lakini pia upiga look.
Female na male, wewe najua.
But
Yeah.
tukianza na male
Si tukianza mmoja tu.
ni sawa, tunasema si ni wawili, si female na male.
Sawa.
Tukianza na male nitachagua pia mimi Asike. Cause unajua yeye anapiga look ya kila mahali. Anaweza kupiga look ya Kibera na bado akienda US akipiga look ya US pia anakatua watu. So I'll go with Asike juu umesema niseme Asieche. Alafu female kuna huyu Mama Wins.
Mimi sijasema female wangu. Sijasema female wangu.
Utasema tu female kuna huyu Mama Winsi. Sasa sijui kama aliacha bola ama bado yucheza.
Bado anachezaga ball.
Pape alikuwa anacheza Makolandas.
But tunaweza chagua pia former.
Au pia ni kama huyo pia ni kama alikuwa anataka kuslide kwa DM yake, si eti nini? Unacheki?
Nani?
Si tunaongea juu yako ama?
Pape.
Ehe.
Pape kama huyo ndio
Ndio?
Wapi si ni girlfriend ama wife ya Kahata?
Mama Winsi. Mwite Mama Winsi ita Kahata Baba Winsi.
Na I think they're still together. Wacha tusiende hapo.
Usithink.
Tulikuwa kwa nini? Tulikuwa kwa okay. Sasa ni mimi?
But sijasema female.
Yeah. Okay, sorry.
Female mi follow Esi Akida, but of late hajaeka nini. But nitaenda na Corazon Aquino.
Aquino, ndicho utasema Aquino. Nilikuwa 100% sure utasema Corazon Aquino. Hiyo nayo nilikuwa sure, nilikuwa nataka kukuambia.
Mbona?
Kwa nini?
Mimi sijui mbona, lakini venye msikia
Ashai slide kwa DM mama.
mimi sijui. Unajua even though unajua uzuri ni ati.
Ni mimi naweza sema ni beshte yangu very close.
Sasa unaona?
Yeah.
Unajua
But yeye upiga look, yeye upiga look.
uzuri ya hii show ni ati nani hawezi sikia? Aitwaje? Wife yake hawezi sikia Kiswahili. Unajua si kama mimi. Unajua mimi nimeruhusiwa wake wanne. Ya huyo mmoja imetosha.
We bwana Rukia wewe.
Lakini hakuna piga look pia.
Okay. Mimi nitaenda na Asike.
Of course.
Kwa male.
Hey.
Like, I love everything about Asike.
Of course.
Kitu tu mi enye hapana, Asike, Asike anajua kudance.
Sio slide kwa DM yake.
Asike, energy ya Asike iko hapa, yangu iko hapa. Tutakrashiana. Alafu yani I just love his energy. But unajua brother yake ni fashion, ndasemaje, designer, icon. So I think yeah, and brother yake Oliver Asike ana style Sauti Sol and some of the big big artists.
So yeye ndo dresser wake.
So I think pia ndio ana taste ya fashion, but I think brother yake pia anamstyle.
Ndio maana hiyo fashion yake. Ndio maana hiyo fashion yake iko juu hivyo.
But energy yake iko juu, fashion yake iko juu. Vile umesema anaweza switch from ako yani mahali popote, anaweza fit in any place yote. Lakini kuna kitu moja mimi kimimi kutoka nizaliwe mahali nimeishi, sijui kama hiyo fashion mimi itawahi niingia. Trouser ambaye haifiki chini, inakwamia juu ya ankle, alafu imembana bam. Hiyo ni achuiti kwende aje ama aje. Hata mniambie ni fashion, sitaki.
Ni fashion.
But si umesema unapenda everything about him.
Yeah, hiyo hata hiyo part anakaa vizuri actually akizivaa na nini, but sijui hata.
Anapenda lakini
But his shoes, oh my God.
Oh your God.
What a minute.
Oh your God.
Hebu tuambie female.
Yes. Oh your God.
Utaanza maneno hapa, utaanza zile maneno kama za miguu za Muguna hapa.
Ngoja. Ngoja, mnaona screen yangu?
Yeah.
Wacha nimtafute. Mnaona hapa?
Yeah.
Natafuta kuna ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu. Guys, this is Muguna.
Yeah. Utaslide kwa DM yake for real, for real, si ndio?
Yeah, kabisa.
Tunangoja utupe results.
See, I just love his energy.
Ndio huyo.
Umeona?
Ndio huyo.
Energy yake na hizo trouser zake hazifiki chini. Eh? That is Asike. We can actually go to his page. Those people that don't follow him, his handle is Asike 40. Asike is so fashionable.
Mimi naweza sema mimi
Nilikuwa nataka hii kiatu. Watu waone hii kiatu.
nimekuwa na yeye kwa dressing room, like he's just a cool guy.
He seems.
Yeah, he's just a cool guy, naturally outgoing. Mtaongea fiti, ni jamaa mpoa sana. Unacheki.
Mimi nina challenge.
Yeah, if you under
Lakini hii
Nataka kuchallenge.
ukimwelewa
look
Ngoja Bwana Yarukia, ngoja. I want to challenge you kwanza wewe Bwana Yarukia. Nataka uchape hii look one of these fine days. Hii look ni true.
Hii look, hiyo look nikipiga hii nitanyongwa bana, we wacha.
nitaipiga mimi. Hii unacheki hiyo, cheki.
Wadhan mimi niko abroad.
Cheki. Hiyo nipe hiyo look in 2 months nitakuwa nimetumiwa kutoka maeria, nitawapigia.
Sawa. Wewe nakutambua unaweza. Bwana Yarukia nataka uchape hii look. Hii kiatu kwanza.
Hiyo nataka ninyongo hii dandora.
Lakini unaweza anguka, hata si kunyongo, unaweza anguka.
Niivalia wapi kwanza?
So huyo ndio favorite male. And let's go to female. Itabidi nichukue.
Si itabidi wewe ndo unachagua, si hatukulazimisha.
Itabidi nichukue Karemi. Mnamjua? Martha Karemi.
Karemu piga look kama hivyo ma kitu.
Yeah, namjua.
You piga look. Unajua what wana share, what they are sharing ndio unaona kama sasa saa hii ukienda kwa page ya Karemi akishare sana akiwa grao, hivyo ndio utaona.
Ai. Jana
But mimi namjua personally, look naye ako poa. Ni mtu alikuwa pia na biashara ya nini ya nguo.
Mi labda nione. Mi ni ule Doubting Thomas bana.
But sasa cheki, niko na swali. Wewe una doubt nini? Si ilikuwa kila mtu achague wake. Wewe si umechagua tu wako, tumekuacha umechagua.
Exactly.
Ama
Lakini siku yangu mmetoa maoni. Sasa hivi sifai kutoa maoni.
Alafu kitu moja kwanza, unajua, ngoja, ukichagua bibi yake hata kuna vile umesema sijui unakubaliwa bibi wanne, kwani unapangaje?
yeah.
Hapana, nimesema hiyo ilikuwa ya huyu venye alisema Aquino, kwa sababu venye alisema she's a very close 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 friend of mine. Na face expression yake venye ungeiona, unajua, unaelewa, kuna tusema 1 plus 1 ni 2, wengine tusema 1 plus 1 ni 11.
But si ni best yangu.
So ina depend na understanding ya mtu na brain ya mtu venye inawaka. So mimi hapa mimi msiniingize.
Acha nikuambie. Acha nikuambie, yeye ni best yangu na najua mtu ana date na anajua najua.
Unajua, asante.
Najua mtu ana date.
Asante, asante, asante.
Sasa nataka tufanye kitu moja. Nataka because this year we are going to have Baller Touchline Awards. So nataka kwa hawa wenye tumetaja, if tulikuwa tunakuwa na awards leo, male mwenye angechukua clean Asike,
Yeah.
Of course Asike.
female hapo tungekuwa na changamoto. Kwa hivyo kati ya Corazon, Pape na Karemi tuamue mmoja.
Acha acheki kitu ufanye hii, sisi hatutaamua. Mimi niko na wangu, huyu ako na wake, wewe uko na wako, si ndio? Hii show tunamaliza hii show, unaweka pale kwa IG ama unaweka pale Facebook, wacha watu waamue.
Hiyo watu wataamua, but sisi watu wataamua huko, but sisi unaona vile anatukata, unaona vile anakata hiyo story.
Wavote hapo.
Kuna vile nyinyi hamtaki kuhurt watu, eh?
Lakini hapa we kwanza, wewe kitu ya
Mimi niko na choice yangu
kwanza wewe Stace, wewe kwanza wewe hata uko kwa hii nini, au uko kwa hii inaitwa nini?
ya madem.
Au uko kwa hii kwa sababu Karemi kwa Instagram yake na Facebook yake hana look, yeye kwa kiwanja.
Ako na private nini, ako na private account.
Hiyo ni wewe ndo una follow hiyo private account.
Hiyo naona follow peke yako. Sasa unaona.
Kuweni wapole.
So unasikia hiyo idea nimepeana,
Anyway, hiyo tutawacha, hiyo ya female tutawacha.
watu watavote.
Tutaandika pale watu watavote. Sawa sawa. Sasa
Yeah, so tunasikia ni kitu ufanye, hatuongezi mtu yoyote, tulia kwanza.
Mimi ningetaka muongeze pia ya fan. Ya fan.
Tunataka utaje au madem, alafu go ahead useme watu wa vote, tuone nani atakuwa hapo juu.
Sawa sawa. Tukiendelea, kuna kitu Bwana Rukia amengoja sana. Bwana Rukia, tuambie. Ni relationship gani unasikia inatuashikia moto, inakufanya unasikia roho inakimbia?
Hey, Puma Puma. Zinaitangwa ni matching goals ama zinaitangwaje?
Ehe. Ehe.
Na mimi nimefanya wedding hata hatujavaa hata kitenge. Hey,
Hamjavaa matching matching.
Kenya one nakatiwa. Mimi hiyo mimi nayo naifuata hivi.
Kwa nini?
Hey, naifuata sana. Na I'm sure siko alone. I'm sure siko alone.
Kwa nini?
So nataka kuuliza Stace. So nataka kuuliza Stace.
Na wakiamua ngoja, wakiamua kwenda private, wakiamua kuweka life yao private, nini ita happen? Hivyo mnaifuata.
Kitu ai mzee, tutakuwa heartbroken. Mimi kwanza mimi yenyewe mimi kivyangu nitakuwa heartbroken.
Sababu kwanza hiyo mimi naona hiyo couple mimi naona iko fit sana.
Why?
Unajua kwa nini? Wachezaji wanapenda reggae. Umeona? Sasa pale kuna mpira na reggae. Unaona vile hiyo
Zinashikana hivi.
hiyo relationship iko
Lakini Kenya One sijapata naye dunda. Kenya One anaendanga reggae gani? Ama ni ile ya Kenya? Ama ndo maana kujangi reggae.
labda sasa tuambie.
Yo mix yako Kenya.
Huyo ni mtu anajua kitu inaitwa professionalism.
Ni ukweli.
Unajua professionalism?
Lakini mapenzi haijui professionalism, my friend.
Hapana bana dua usinge
Umesema reggae. Mimi story sisemi story ya relationship.
si ndio?
Okay.
Mimi nasema story ya reggae.
Sasa juu mimi
Labda anaendaga reggae, ngoja. Labda anaendaga reggae, lakini endagi reggae ya kifaru, my friend.
kwani mimi ninaga tu kifaru?
Watu mmefinyana hata mwezi songa, eh?
He he
Umesema anaenda reggae,
Labda anaendaga reggae lakini anaenda ile
he he.
umesema anaenda reggae za adabu, reggae za adabu.
ina social distance. Zina social distance
Unasikia reggae,
Yawa.
hata before social distance.
Siku hizi naendanga Hurlingham bana, Blackies.
unasikia reggae, watu sikia watu wasweat.
Watu hawasweat. Blackies uko na room yako private.
Na si huko ndo mahali niendanga bana.
Unacheki huko Blackies.
Lakini sasa kama una room yako private hautamuona.
Blend.
Blackies uko na room yako private, mnachana huko ndani, mnafanya vitu zenu. Mkimaliza unachukua gari yako unaenda.
Lakini kwa nini mafootballer, nyinyi mshakuwa mafootballer?
Uzuri ndio, lakini parking ni iko hapo mbele.
Ngojeni niwakate. Nyinyi mnakuwaga manini mafootballers. Kwa nini mafootballers wanapenda kuficha madem zao na machali zao?
Ah, unajua
Ama wako na mlolongo ya wasichana?
hapo kitu ya kwanza mi ndasema ina depend. By the way, mi ndasema ina depend na mtu personally, person. Kwa sababu ukiangalia let's say nianze na nani? Nani mnajua msiri apendi ataka kuna demu yake aonekane.
Asieche.
Asieche.
Nilijua mtasema Asieche. So nikuja kwa Asieche cause he's like my brother. So nitasema Asieche hata personal life yake apart from football nini ni private. So tunaona huyo ni mtu yeye ameka life yake private. Ukiangalia Facebook yake ni meme. That's what tunamuitanga meme lord.
Ako na dem. Ako na dem.
Eh? Is me he? Is he me?
Nakuuliza swali. Ako na dem?
Jibu swali.
Mimi
Hapana, jibu swali. Sema tu yes ama no. Hiyo haitakupatiana. Ako na dem.
mi sijui.
Sawa.
We labda ameambia wengine ako single alafu mseme ako nayo.
Sasa wewe ndio utamchomea. Juu dem yake akikutana na hii video na anajua wewe unajua yeye ni dem yake na umesema ujui sababu anaambia nanga ako single. Utajibu hiyo mashtaka ukiwa wapi?
Mimi nimesema sijui. Mimi I don't know. Sijui.
Ooh, you don't know.
Mkitaka
Si ni cheki. Umesema ni ndugu yako?
ni ndugu yangu.
Hujui.
Unadanganya.
Mi sijui. Mi
Sawa.
Na ule dem ulimtumia screenshot yake juzi ni nani?
sijui. Mde mtumia screenshot.
Wameshikana na CHA mkono.
Hajawahi. Hakuna siku. There is no day, there is no day. Hey. Na nawaambia, that's what nimewaambia.
Okay,
That's what
Lakini
hiyo najua nani ajaribu tu kuchambua tu.
nimewaambia. Listen, that's what
nataka kuona kama ata break na ha break.
that's what nimewaambiaje? Hapana, that's what nimewaambia kuna watu life yao ni private. Hiyo design. Unaona? Kuna hao ndo watu.
But what I'm wondering, kwa nini unaficha?
So kuna wenye atu kwa nini unaficha?
Kwa nini mtu afiche? Kwa nini mtu afiche?
Sina. Watu wachana bana. Hey, unataka zile comments zile za mtaachana tu.
Watakuwa watu wa kwanza. Si hata mimi nilikuwa na footballer na tukaachana.
Mgani?
Sisemi. Hiyo wacha ipite hivyo. Watu wachana. Bwana Rukia, rudi hapa.
Oh, amejimute. Ni sawa, amejimute. Tunaenda towards the final touches, right?
Hapa bado sijamaliza, tunataka kuguzia kuna hizo trending relationships zenye zimefanya watu wakae. Lakini Serah Teshna na Wanyama, mnaona wana date ama ni jokes?
Tuende hapo. Mimi siwezi sema juu sijui Serah Teshna na si follow page ya Wanyama kwa Instagram. Sijui kama niliblokiwa ama nini. Kuna time niliweka comment moja huko, sijui nini.
Sasa huyu Sarah,
No, actually nani pia ni msiri. Anaitwaje? Wanyama ni msiri. Wanyama pia ni msiri sana.
unaona huyu Sarah Tesh na huyu
Sijui ni Sarah, yeah.
Sarah Teshna ni mfollow bana. Hey, huyo mdem ni msupu. Hao watu wa date.
Simu yako imeanza kupiga kelele, rudisha earphones.
Piga kelele. Like for real.
Rudisha earphone. Rudisha earphone.
Sai.
We rudisha earphone.
Rudisha earphone.
Ya.
Ama umesweat masikio?
Earphone zimezima.
Natumia iPhone bana.
Tumesikia.
But anyway, ni mde mrembo sana.
Ni sawa.
Sana sana sana.
But
By the way,
okay, what is the goal of kuwa na dem mrembo na huwezi sema ni dem yako? Unaficha nini?
Watu watamuiba.
Watu wa gani? Wanyama na hiyo pesa yote. Amekula pesa England, amekula pesa Celtic, amekula pesa Southampton, amekula pesa wapi?
But huo dem ni msupu. Actually anafaa kutuambia tu live live, eh?
by the way ni msupu.
Saizi bado anakula pesa, saizi bado anakula pesa MLS, amekula pesa yeye ni brand ambassador wa sijui nini, anajenga foundation yake.
But
Dem ataenda
naona kuna
Huyo si demo wa
kutafuta nini?
kaukweli.
kuficha.
Dem ataenda tafuta
No, but naona kuna ukweli. Sababu yeah.
Dem ataenda kutafuta nini kwa mtu mwingine yenye Wanyama ana?
Lakini inakaa kuna kaukweli, sijui kwa nini anaficha, labda atuambie. But niliona amegift nephew ya Wanyama gift. Umeona?
Si labda wanajuana.
Hapana.
Si labda ali gift huo nephew wa Wanyama.
Hiyo ilikuwa, wacha nikwambie, nephew ya Wanyama amegiftiwa newborn.
Ako how old?
Amegiftiwa na watu wengi, lakini hiyo iliwekwa specially.
Okay.
Special. Lakini
Okay.
Special.
wacha mimi naongea na Wanyama in case apatana na hii video.
Aki usitusu kwanza.
Eh? Big Vic, Big Vic.
Si hata sasa sisi tunauliza maswali.
If he rumors, if he rumors, if he rumors captain, if he rumors yenyewe ni ukweli. Mimi kitu nitakwambia, huyo dem ni mrembo sana wa kumficha bana. Huyo dem wa kutembea na yeye bana. Huyo ni wa kudunda na yeye. Yaani ila hata kutembea mwenyewe unasikia fine. Tom usitembea na mdem alafu akapigiwa ks. Eh?
Si wife wangu.
Sana vile mtu anza kunini? Unaona vile mtu anza kudunda yani koro inasema tu kumbe nina kitu safi hivi.
Wife wangu fanyiwa hii. Wife wangu fanyiwa hivi.
Ndo huyo Sarateshna mwenyewe, eh?
Ah, huyu mdem ni mrembo. Ah, huyu dem ni mrembo.
Umeona? Ndo huyo msichana mwenyewe.
Dem ni mrembo bana. Usidemo kufichwa.
Hakuna hata pale inaonyesha ati sijui Victor Wanyama liked.
Iko na I like Iggy, but let's see followers. No, I can't search, but they follow each other. That one I know.
Okay.
Anamfollow by the way, hiyo niliona.
Najua wana follow each other, lakini they don't like each other's pictures. Nimekuwa rada. Baller Touchline tunatafuta chai. Eh?
Sasa tuiache hivi, tuiache hivi. Tutawapata tu.
Ni ukweli. Tuanze kushona vitenge, labda tutaitwa.
Lazima tuite yako kwanza.
Inshallah.
Tuite
Yangu na
Hata sijaivaa
yako kwanza na
Muguna
suti.
Mungu.
Muguna.
Yeah.
Kwa nini kila time nikisikia Muguna mufikiria Miguna Miguna?
Yako
Msikia hata nimemuita Muguna Muguna.
huyo ni wako. Wewe si unajua venye utakuwa unamuita.
So,
Tutoke kwa hii rumor, sasa tuingie kwa the real deal.
real deal iko wapi?
Simalize zote. Tusimalize zote leo.
The real deal iko wapi?
Ah, kuna hii moja lazima tuongelelee pale Belgium.
Belgium.
Mnaongelelea suti nini au napiga tu denim. Tosh. Ule feke itaunga nani?
Anaitwa Mombi.
Eh?
Mombi. Gladys Mombi.
Lakini footballers pia wana vitu safi safi.
Na ndo kwa nini wanazificha?
Eh?
Lakini wasichana wa Nairobi wanasumbua pia. Sisi ni wa stubborn.
Wewe unanikaa kusumbua?
Hapana, huyu asumbui. Si unaona huyu ametulia.
Ah, anasemaje?
Wamekuwa pamoja for long.
Wewe yako unaona kama kusumbua.
Mimi na kusumbua nini? Mimi ni msumbufu.
As in nini, wasichana wa Nairobi ndio maana football wanawaficha.
Wengine ni wasumbufu. Mtu anataka kuache kwa nyumba aende rege kifaru.
Na hii kifaru naipenda.
Yeah.
Eh. Hii kifaru naipenda sana.
Hata sijui ni wapi. Sijui ni wapi. Anyway, tumefika kikomo. Hii ilikuwa pilot episode yetu. Na one thing nimesahau kusema, Baller Touchline tags every player.
If you're posted, you will be tagged. And the reason is this, ujue story yako tumeka pale, and if there's anything ambaye haiambatani ama si ukweli, you can always come back and DM us na utuongeleshe. But anything yenye umepost kwa account yako, yenye tumetoa kwa account yako, ni kitu unataka watu waone, sio? So si tunaichukua, tunaipeleka pale, tunakuashia torch ndo uweze kugrow brand yako.
Yeah.
So tag you for a reason.
Yeah, so
So anytime unaweza kama utuambie what you think.
kwa hii episode yetu tunataka kuwa na swali. Kama uko na swali moja yenye ni tricky sana na watu wajibu, mtu atapata, atapewa airtime ya 500 bob. Kama uko na swali uliza moja tu.
Mimi
Wewe ama Moa, swali moja. It's either you or Stace, see both, either.
Niwaulizie?
Uliza.
kabla ulize bungoja, nataka kushare nini inaitwaje? Nataka kushare hii hapa. Tuko na YouTube channel inaitwa Baller Touchline and it has a green display photo. So subscribe to upload all the videos of Baller Touchline show pale. Okay, uliza swali Bwana Yarukia.
Nataka kumake your work easier. Nataka kumake your work easier. Nitauliza the name. Kuna there's some time ulipost. Hebu kwanza hata nikuwe sure. Kuna time ulipost Harrison Mwendwa na demu yake. Baller Touchline, si ndio?
Yep.
Nataka watu tuambie jina ya demu yake. Hiyo ndio question yangu.
Watu mejibu kwa DM.
But kwa DM ya Baller Touchline. Na lazima ukumfollow Baller Touchline.
So the goal is follow Baller Touchline, send us the name of
Harrison Mwendwa's
Harrison Mwendwa girlfriend.
Harrison Mwendwa's girlfriend.
girlfriend.
All I know is called Queen Harry on Instagram.
Instagram, yeah.
Yeah, so Harrison Mwendwa's girlfriend name, 500 Kenyan shillings airtime is waiting for you.
Yes, and before tusahau, our brand ambassador Edwin Otieno Idingori ako Nairobi. Ukipatana na yeye, the first 5 people, sijui kama kuna mtu amekutana na yeye, ukipatana na yeye anakuwekea credit ya Safaricom ya 500.
Ni apige, si I think anapiga picha akimwonyesha ni ya Baller Touchline. Inaitwaje profile? 500 airtime.
Yes.
So the first 5 people.
Yeah, that meet him.
Yeah.
So the offer is the person will tell us the name of Harrison Mwendwa's girlfriend name, 500 airtime, Kenyan shillings airtime.
Exactly.
And then the first 5 people to meet our brand ambassador, 500 Kenyan shillings airtime for the first 5 people.
Sawa sawa.
So
Tunashukuru sana.
thank you for keeping it locked with us. Thank you for liking our pages. Thank you for subscribing to our YouTube channel. And thank you for following us on all our pages. And thank you for helping us grow the soccer within the country. And thank you for helping us grow our brand.
And help us grow the footballers brands.
Exactly.
Usikimbie, usitoroke, usitoroke, swali zote leta. Hapa nasema tu udaku hutaki uzembe.
Nani mimi?
Hawa wachezaji.
Aha. Yeah, walete kila kitu. So, and you follow us on Twitter, Like us on Facebook, follow us on Instagram, and subscribe to our YouTube channel.
Yeah.
Adios. Until next time.
Thank you very much.
Bye.